Tuko na GB 64 Simba Sports Club na Singida Black Stars. Ule ugumu uliotokea Mpanzu ameufanya umekuwa wepesi. Teacher, umeitazamaje mechi na kipi ambacho kimefanya Simba kuendelea kuwa bora?
Hii mimi nilishazungumza na nilimwambia swaiba wangu Deus Kaisile kwamba hii mechi ni ngumu mno. Tangu juzi mimi naongea, haijawahi kuwa rahisi mechi ya Singida nani na Simba. Leo Watanzania wamejionea wenyewe, wale watu kama wangelikuwa wanacheza mechi vile kila siku, basi hakuna timu ambayo ingeweza kuifunga nini Singida. Lakini kikubwa ni upinzani tu wanaoleta pindi wanapokutana na nani na Simba kwenye uwanja wao. Sasa takribani wameshinda mechi tatu tu katika mechi zote walizofanya nini walizocheza pale. Ina maana leo ni mechi ya nne, mechi ya tano wanafungwa nyumbani kwao, lakini leo umeona walivyofungwa ni do or die, yani jasho na damu. Unaona kabisa Singida walikuwa wamepambana, yani wamepambana vya kutosha kutaka kumzuia nini Simba Sports Club, na hii inatengenezwa na mazingira ya kuwekewa ahadi. Wamewekewa ahadi ya milioni 100. Kwa hiyo wachezaji kama wachezaji wametoa commitment hali ya juu katika kupambana na timu ya nini, timu ya Simba. Sema wamekutana na timu kubwa yenye wachezaji wakubwa yenye benchi la ufundi kubwa linaloongozwa na Mr. Beka ambaye we mwenyewe umemuona kabisa kwamba goli lilipoingia akainuka akaonyesha kwamba mimi ninatumia nini akili. Kwa hiyo aliangalia kipindi cha pili alivunja kiungo kimoja akamtoa Alassane Kante akamuingiza nani Mwangosi ili aweze kusimama na mabeki wa nani, mabeki wa Singida United. Timu ikaonekana kama imepotea, lakini kipindi cha pili akafanya tena sabu, akamtoa Ino Luemba akamuingiza nani, akamuingiza Elia Mpanzu, na ndo ambaye aliokuwa kuelekea nini, aliokuwa mwiba aliyopeleka kilio katika timu ya nini ya Singida. Kwa hiyo pongezi za dhati tunaipa benchi letu la ufundi pamoja na wachezaji wetu, wameweza kupambana katika kwenda kuipambania nini timu leo na kupata pointi tatu katika kiwanja kigumu, katika mechi ngumu iliyochezwa katika uwanja wa nini, uwanja wa Airtel ndani ya jiji la Singida.
Elie Mpanzu anaweza akamkia hapa na kuendelea kuwa bora yule wa msimu uliopita.
Ndio maana siku zote mimi nawaambia tusinene tukamala na wala tusiongee tukafanya nini tukamaliza, na wala usimkatie tamaa mtu. Yaani mtu atakiwa akatie tamaa. Mchezaji ambaye tulikuwa tunamkatia tamaa, lakini leo ameonyesha, na niliwaambiaga kwamba huyu amefiwa na nani? Amefiwa na mtoto wake. Mtu anapokutwa na msiba, tena msiba wa kitu ambacho kinatoka kwenye kiuno chako, kinatoka kwenye damu yako, huwa mara nyingi akili yako inakuwa iko sawa kisaikolojia. Lakini tunawasifu viongozi wa Simba pamoja na benchi la ufundi na wachezaji wenzie pamoja na mashabiki vile vile, tulikuwa bado tunampa moyo sawa mchezaji wetu, na leo ameonyesha. Lakini kuanzia hapa mimi nina uhakika kabisa sasa Mpanzu wetu yule ndo anaanza kufanya nini, anaanza kurudi. Na pongezi la dhati apewe kocha wa viungo. Ukiangalia kwenye klipu mbalimbali unaona kabisa mazoezi anayopewa Mpanzu ni mazoezi ya kumrudisha nini mchezoni Elia nini, Elia Mpanzu. Tunampa pongezi mzee wa garage, ameifanya kazi kubwa na kweli Elia Mpanzu amefanya nini, ameonekana. Lakini pongezi za dhati apewe Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Ndio maana nikawaambia Yanga walivyomchukua Chama ni sawasawa na mtu alioiba simu ya nini, simu ya iPhone. Ukiiba simu ya iPhone maana yake una Apple ID, ni sawasawa umeiba nini, umeiba kopo. Lakini wenye Apple ID wenyewe umewaona leo. Sawa, mchezaji amerudi, simu imerudi iPhone, watu wametia Apple ID, inaendelea kutumika. Juzi amefunga goli. Sawa, leo ametoa nini assist, ile pasi, zile pasi anapigaga Iniesta peke yake wakati huko Barcelona.
Ile bao la Elie Mpanzu wanazungumza kwamba ni offside. Ni kweli Elie Mpanzu aliotea?
Hakuna ule mpira wakati unachomoka Elia Mpanzu alikuwa nao kwenye line. Sawa bwana, mpira unapigwa na endo anafanya nini? Anachomoka. Ni goli halali kabisa, ni goli halali tena goli zuri. Ametumia akili kubwa, amemwangalia Mneta Chamnacha alipo, amwangalia mabeki wa nani, kaanza kuaibia mabeki. Umeelewa bwana? Mwisho akamwangalia nani? Mtacha amekaaje, akamburuzia hapa hapa miguuni. Kwa hiyo ile magoli kama yale yanafungwa na wachezaji wakubwa.
Refari ndani ya dakika 90 uwanjani, wapo ambao wanasema hakuwatendea haki Singida Black Stars.
Huwezi ukakosa maneno siku zote. Mechi ile ni ya kiupinzani. Sawa, mechi ile ni ya kiupinzani, lakini huwezi ukakosa nini? Ukakosa minong'ono. Sawa, pindi Simba inapopata nini? Inapopata matokeo. Simba angefungwa wala usingesikia haya yote. Lakini kwa sababu Simba amepata pointi tatu za umuhimu ugenini, wache waongee, si yetu yanaendelea.
Ni kweli wamenyimwa penalti Singida Black Stars?
Unajua kwa marejeo ya kawaida mimi labda nina wasiwasi na ule mpira wa pili, ile ya pili, lakini ya kwanza Kagoma aliucheza mpira. Sasa ile ya pili hata mimi sijaangalia nini, sijaangalia vizuri. Inawezekana ile ikawa nini, ikawa penalti, lakini sasa sisi tunaangalia marejeo ya nini, ya TV, lakini kwa muamuzi aliyokuwepo uwanjani, sawa, huwezi ukamlaumu ule mpira kwa sababu ni mpira ambao uliopigwa, kipa kaupunch, kipa anaenda kuucheza, yule mchezaji ndo ameenda kumgonga nani? Ameenda kumgonga golikipa, wakati mikono ya golikipa iko wapi? Iko juu.
Kama ingekuwa mikono imeelekea kwa mchezaji hapo sawa. Kwa hiyo mchezaji mwenyewe ndo ameenda kumgonga nani? Ameenda kumgonga golikipa. Kwa hiyo sio penalti.
Jibi, zile milioni 100 walizowekewa Singida ambazo wakicheza na Young Africans huwa haziwekwi, zile ndo zinafanya mechi yenu inakuwa ngumu zaidi.
Hiyo ndo kitu tunachoambia kila siku. Singida akikutana na Yanga huwa mara nyingi anacheza mpira wa kawaida, game fair. Tena unakuta mpaka baadhi ya wachezaji wanawekwa nje. Wewe angalia mechi ya Khalid Aucho na yule golikipa Mnigeria walikuwa wamefungiwa. Tena kwa shutuma nzito, lakini wamefunguliwa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya mechi hii. Ndio uone kwamba umuhimu wa mechi ya Simba na Singida walichukulia na umuhimu wa nini? Wa kiasi gani. Lakini ahadi mechi na Yanga mimi sikusikia ahadi, lakini mechi ya Simba wamewekewa milioni 100. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kawaida, sisi tuna fly kwa sababu tunapata game intensity kuelekea kwenye game zijazo katika kuijenga nini timu yetu.
Mmebakisha mechi mbili za ugenini ambayo mtacheza na TRA sambamba na Pamba, wanakuwa wanawakazia haswa mkiwa ugenini. Unaona nafasi yenu ya kuelekea ubingwa bado mnayo?
Simba tukishashinda hizi mechi tatu, ukiona Simba ameshinda hizi mechi tatu, basi mbio za ubingwa bado ni za moto. Umeelewa bwana? Kwa sababu mechi hizi ni ngumu. Mechi tatu zote ni away. Umeelewa bwana? TRA, umeelewa bwana? Nao vile vile ni wagumu. Leo wamemfunga nani? Wameshinda 2-0, wamemfunga Namungo goli 2-0. Kwa hiyo unaona kabisa nao wana kikosi kizuri, nao vile vile wanatoa upinzani kwa nini? Kwa timu ya nini? Kwa timu ya Simba. Na vile vile ni timu ambayo wanalipwa vizuri, wanaishi vizuri. Kama unavyoona Simba, Azam wanafanya nini? Wanavyoishi, kwa sababu timu ishachukuliwa na nini? Na shirika la fedha ambao ndo nani wakusanya nini mapato. TRA. Kwa hiyo timu wanaishi vizuri na wanalipwa vizuri. Kwa hiyo watapambana, watacheza nao, sikute saa nyingine wakaidiwa vile vile donge nono, wakaenda kuifanya nini? Kuipambania TRA. Kwa hiyo mechi hiyo ni ngumu. Ukienda mechi na Pamba nao vile vile ni ngumu. Umeelewa bwana? Kwa sababu Pamba nao vile vile uwaga wanaipaga mechi nzito nini Simba. Kwa hiyo ukiona kashinda Simba mechi tatu zote akapata pointi 9, basi ujue mbio za ubingwa bado zitakuwa na nini? Zitakuwa na kasi ile ile.
Wanahoja wale ambao wanasema Singida hii sio ile iliyocheza na Young Africans, na kama Singida angekaza hivi basi mechi ya Yanga ingeisha sare.
Sasa Singida kama angecheza hivi, Yanga alikuwa anafungwa hata goli 3. Si umeelewa? Yaani kama wangecheza hivyo walivyocheza. Kwa sababu Singida, umeelewa bwana, wakikutana na Yanga huwa wanalegea, wakikutana na Simba huwa wanafanya nini? Wanakaza. Wangekuwa wanacheza mpira huu mechi zote, yani na Azam si na nani, wakikutana na Pamba, Singida saizi angekuwa yuko kileleni mwa nini? Mwa ligi. Na hata hii mechi ya juzi waliofungwa goli 3-0, hawakucheza hivi, walikuwa wanacheza nini? Wanacheza tu pasi, wanaingia huku, wanatokea huku, mara wanaanguka, wanafanya nini? Yanga anajifungia tu. Lakini akishakutana na Simba anakaza. Lakini sisi tuna fly, ndio maana halisi ya kutengeneza nini timu. Huwezi ukatengeneza timu bila kupata game intensity.
Jibi, kule Dodoma Jamhuri Stadium ni kama Young Africans ubingwa umekuwa wa moto kweli kweli, ligi imekuwa na ushindani. Mwenyeji anapanga uwanja lakini bodi ya ligi anaingilia kwa juu.
Sio bodi ya ligi, sema Yanga anaingilia. Kwa sababu kikanuni Prison uwanja wake si umefungiwa. Alotakiwa achague uwanja ni nani?
Prison.
Si Prison. Si amechagua wapi? Tabora. Umepewa nani maelekezo yoyote kwamba Tabora labda una tatizo lolote?
Hapana.
Taarifa tulizozipata ni Yanga wamesema wamekosa ndege ya kuelekea wapi? Tabora. Basi mechi imepelekwa Dodoma. Kwa hiyo Yanga wamepanda SGR leo, wametua Dodoma, wapo Dodoma. Sasa kutoka Dodoma kwenda Tabora ni masaa 4. Kama umekuwa na uwezo wa kuondoka leo ukafika saa 4 asubuhi Dodoma au saa 3, unashindwa kuchukua basi pale ukaunganisha mpaka saa 8 huko Tabora. Timu ikapumzika saa 10 mkafanya mazoezi. Lakini kikubwa ina maana wenzetu wao wanafanya wanavyotaka wao, na bodi ya ligi wanawasikiliza. Kwa hiyo sisi hatuna chochote, sisi ndo kama hivi unaona. Pointi zetu tunazipata kwa jasho na damu, na ndo uhalisia wa nini wa mpira, na ndo tunaokuza ligi yetu ya nini ya Tanzania.
Kwa ni wazi bodi ya ligi inawapendelea Young Africans kama
Bodi ya ligi hiyo iko wazi, hiyo iko wazi, hamna asiyopinga. Prison kisheria alitakiwa yeye ndo achague uwanja na ameuchagua Tabora, uwanja wa Hassan Mwinyi. Na uwanja juzi tu mimi nilikuwa Mwanza, tumepita Tabora. Uwanja uko vizuri, uko safi. Si umeelewa?
Sahihi.
Lakini mwisho wa siku unaambiwa mechi inaelekezwa wapi? Inaelekezwa Dodoma. Kwa hiyo ina maana kuna mipango maalum katika kuifavor timu fulani ili iweze kufanya inavyotaka. Kwa sababu Yanga ukiangalia kila kitu anachokipanga ndicho kinachokuwa. Umeelewa?
Sahihi.
Mwaka jana waligoma kucheza dabi mpaka Almas Kasongo afanye nini ajiuzuru. Sio bodi ya ligi, alijiuzuru.
Ikatekeleza.
Wakasema Mguto ajiuzuru, akajiuzuru. Kadau ajiuzuru, akajiuzuru. Sasa wewe kuna nini hapo? Wewe nani?
Kwa hiyo ni wazi kabisa ligi yetu ina viashiria vya upangaji wa matokeo.
Ligi yetu ina viashiria sawa vya kuiharibu ligi. Si umeelewa? Ina viashiria vya kuiharibu ligi kwa sababu kuna mtu yeye anajifanya yeye ndo baba yeye wa mpira wa nchi, lakini mwisho wa siku ndio maana linakuwa kama kubwa jinga.
Sahihi.
Likienda nje linakuwa linafanya nini?
Yaani Yanga alivyo ni sawasawa na mtoto ambaye anayependelewa nyumbani kwao. Yaani toto la kwanza ile limezaliwa linadekezwa. Mwisho wa siku likitoka nje ya nyumba yake linakuwa kama kubwa jinga fulani. Alafu hao wadogo waliolelewa kwa tabu ndo wanaenda wanafanya mambo makubwa. Si umeelewa?
Sahihi.
Lakini kiuhalisia Prison ameonewa, uwezi ukachagua uwanja wako alafu wewe ukapangiwa nenda kacheze uwanja fulani anaotaka timu unaocheza nayo. Kwa hiyo ile mechi sasa pale tuseme mwenyeji nani?
Mwenyeji kama Yanga.
Tuweke kama.
Kwa sababu mpaka leo hii Prison walikuwa Tabora wanasubiria mechi wapi? Lakini mwisho wa siku wamefosiwa, wamepanda gari, sasa hivi wako wapi? Wameingia Dodoma. Sasa mwenyeji nani? Kama mgeni anapanga, bwana mimi ninahitaji kwenda kulala loji fulani, basi wewe kama bwana itabidi ukubali tu.
Shukrani sana.
Asante sana.